Michongo TV.
Ya mali.
Yupo anayeweza kusema katibu tarafa aseme yeye kwenye tarafa yake ana uhakika wajasiriamali wamefanya nini? Wamekwisha. Mkuu, twende kaangalie. Hakuna. Vivyo hivyo hakuna mkurugenzi wala mkuu wa wilaya. Sasa tunajiuliza kwa nini hatufiki malengo? Ziko wilaya awamu ya pili wana 1%. Ninyi nawapongeza, mko 40% nimeona. Ngapi?
14.
11, mko 11%.
41 ni overall.
Lakini kuna wilaya zina 1%. Sawa, hata nyinyi mko 11. Kwa nini hatujaenda mbali zaidi? Kama hatuwezi kusema kwamba hawapo wajasiriamali kwenye maeneo yetu. Maana yake nini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Maana yake kazi hii mmemwachia tu mkuu wa wilaya ndiye aendelee kupushi, wengine hatujafanya kwa moyo wetu wote kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Yaani hamjafanya inavyotakiwa kama tutoke, yaani kila mtu afanye kwa juhudi zake zote. You have not done that. Kwa sababu vinginevyo vingekwisha, na vingekwisha ungenyosha mkono hapa ukasema Mheshimiwa Mahenge, kwangu hakuna hata mmoja. Kwa kujiamini. Mmekosa kujiamini kwa sababu wapo hamjawafikia wote. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo nimekuja kuwaomba na kuwaelekeza kwamba vitambulisho hivi lazima viishi. Hatuna namna. Na bahati nzuri sasa hivi na mkuu wa wilaya atakuwa ameshawaeleza kwamba kuanzia sasa hakuna mjasiriamali atakayeruhusiwa kufanya biashara bila kitambulisho. Kama ni kwenye sehemu ya kutandika kwenye soko, asiruhusiwe kama hana nini? Kitambulisho. Popote pale lazima awe na kitambulisho. Uuze nyanya, uuze matango, auze samaki, abebe kichwani, awe kwenye meza, lazima apewe kitambulisho. Wakati mwingine watu tunaowasaidia inabidi tutumie elimu ya lazima kwa sababu hawaelewi sasa jambo hili lina manufaa kwao. Nilipokwenda kwenye meza pale mjini Dodoma, wako kwenye soko pale cha ng'ombe sijui na hili la Bonanza sijui, kuna masoko mengi pale na majengo. Mtu analipa meza shilingi 500. 500 mara siku 30 ni 15,000. Mara 12 ni 150.
80.
180. Wakati kitambulisho cha Mheshimiwa Rais ni 20,000 tu kwa mwaka mzima. Lakini kwa sababu kuna maslahi ya halmashauri kwamba aendelee kukusanya ushuru, vimegongana na yule mtu ambaye hana uelewa, anaendelea kulipa 500 500 kila mwezi. Kwa maelekezo yangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa wakurugenzi, yani hapa issue ni ama uko chini ya milioni 4 ama uko juu ya milioni 4. Kama uko chini ya milioni 4, huu unauza kwenye meza, hiyo meza ni ya mkurugenzi, sijui ni ya nani, hakuna kuilipia hiyo meza. Mradi umevaa nini? Kitambulisho. Sijui kama mmenielewa jamani. Hakuna kutoza ushuru wowote kwa mtu mwenye nini? Mwenye kitambulisho. Akishavaa kile kwisha. Ila tumewaelekeza kama ni kwenye masoko, lazima wao wenyewe sasa wakae pamoja, wabuni namna ya kufanya usafi. Kwa sababu wewe huwezi ukauza njegere pale halafu usiondoe ule uchafu. Sawa jamani? Kwa hiyo nimekuja niwaelekeze watendaji hapa. Najua ndio mmefanya kazi hii kubwa.
Ingawa leo nabadilisha formula kidogo kwamba asifanye mtu biashara yoyote bila nini? Yaani siku ya mnada wewe na katibu tarafa muwahi na maweo wako wale mkakae pale mnasubiri. Anayeruhusiwa kuingia anaonyesha kitambulisho, hana anapewa, anakatiwa pale. Anaonyesha kitambulisho, anakatiwa au anaonyesha leseni ya biashara. Na TIN namba, sijui mmenielewa. Kwa hiyo naomba hili tuelewane. Lakini la pili, kwa kweli nataka kwa mara ya kwanza nipongeze. Nadhani mara ya pili nipongeze jiji kidogo wakati huu. Nikupongeze sana mkuu wa wilaya. Umefanya kazi kubwa sana. Kongwa mmefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu hata nikiangalia kwenye orodha yenu hapa ya watendaji, kila mtendaji unaona ameuza zaidi ya 100 vitambulisho. Wakati maeneo mengine nimekwenda mtendaji ameuza vitambulisho 15 kwa miezi 6. Unajiuliza huyu anapataje mshahara kila mwezi? Lakini unajiuliza kamati ya ulinzi na usalama waliliona hilo? Inakuije mtendaji ana 15 alafu tunafanya vikao tunasukumana hamna? Hapa unatambua kwamba watu wamefanya kazi. Na unachokiona hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa wakiongeza juhudi tu wanamaliza vyote kabisa. Hawa wanamaliza unachokiona. Kwa nataka nikupongeze sana mkuu wa wilaya na watendaji wote, mkurugenzi, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Huwa mimi sisemi, najua mkuu wa wilaya alifanya kazi. Tumekwenda wote Kibaigwa, nimepita kibanda kwa kibanda mpaka sehemu za kunyolea nywele amewapa vitambulisho.
Jumla wilaya ilikabidhiwa vitambulisho 11,250 kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza tulipewa vitambulisho 3,750 na awamu ya pili tulipewa vitambulisho 7,500. Ili kutekeleza azma hii ya kuhakikisha kwamba kila mjasiriamali ndani ya wilaya yetu amefikiwa, wilaya tulijiwekea baadhi ya mikakati na nitahitaji tu kwa uchache. Kwanza kabisa tuliposhapatiwa vitambulisho vile na wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuja wilayani na tuliitana wote kwa maana ya maveo na maweo na kuweza kuwapatia vitambulisho ili viweze kufika kwa wepesi katika kata zetu zote 22. Vile vile tulifanya vikao na maafisa tarafa na wakuu wa idara na vitengo kwa ajili ya kuangalia namna gani bora ya kuweza kuvifikisha vitambulisho hivi. Tuliweka malengo kwa kila kata. Sasa katika jiografia yetu ya wilaya yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna kata moja kubwa ambayo ndio ina wafanyabiashara wengi wadogo wadogo, wakubwa na wakati, ambao ni kata ya Kibaigwa. Na kwa bahati nzuri wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulifanya ziara pale ya kukagua namna zoezi linapoendelea, kwa sababu kata yenyewe ile huwa ni ya msimu. Ikianza msimu wa mavuno ndiyo Kibaigwa ina thrive, lakini kipindi cha mwisho wa mwaka kwenda mpaka katikati wa Kibaigwa inakuwa imepoa. Lakini vile vile tuna kata ya Mkoka na kata ya Mlali ambazo na zenyewe kwa population ni kubwa na biashara mbalimbali, ingawa kuna changamoto zake zijitokeza. Kwa mfano kwenye kata ya Mlali ambapo tuna wafanyabiashara wengi, wengine huwa wanatoka katika wilaya jirani ya Gairo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika vitambulisho ambavyo tulikabidhiwa, vitambulisho vilivyogawiwa kwa watendaji kabla ya tarehe 26 mwezi wa 5 ni 4620. Vitambulisho vilivyogawiwa kwa wajasiriamali ni 4589, lakini leo tunavyozungumza kuna vitambulisho vingine vilikuwa vimeuzika na kuna vingine watendaji walikuwa wameuza ambao leo ndo wamekuwa wamechukua. Kwa mfano makao ulikuwa ni 13. Makao asubuhi niambia ulikuwa ni 13.
Nimewasilisha.
Umewasilisha, lakini haipo kwenye taarifa hii, na kuna wengine vile vile ambao walikuwa leo walipokuja wamewasilisha fedha ambazo kwenye taarifa hii hakuna, lakini kwa taarifa hii ni 4589 sawa na asilimia 99.33 ya vitambulisho walivyogaiwa wao watendaji hawa. Vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya uhakiki mbalimbali tulivyovileta mkoani ni 3612. Aidha leo vile vile katika watendaji wa kata wote tumeweza kuwakabidhi tena vitambulisho 311 yenye thamani ya shilingi milioni 6,220,000 kwa maafisa watendaji wa kata. Vitambulisho 2707 vitagawiwa kwa watendaji baada ya kukamilisha kuuza vitambulisho hivi 311 kama inavyoonyesha kwenye kiambatanisho.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.